Habari za asubuhi, hii ni AyoTV. Karibuni sana asubuhi ya leo katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Tukiwa na magazeti mbalimbali ambayo ametufikia hapa mezani kwetu, ukiwa na mimi Alice Tupa ambaye nitakaletea habari hizi zote kupitia magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku, ambapo tunaangalia habari kupitia kurasa za mbele na za nyuma. Leo ikiwa ni siku nzuri ya Ijumaa ya tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2019. Basi karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi tukiwa na Vodacom. Vodacom wanakuambia kazi ni kwako. Sasa hivi endelea kufanya malipo yako na M-Pesa, kwani kwa kufanya hivyo unajiongezea tuzo point, ambapo kupitia tuzo point hizo sasa unaweza kununua vitu mbalimbali kupitia maduka ya Vodacom kama vile simu, lakini vile vile kujinunulia muda wa maongezi, vifurushi mbalimbali vya internet, lakini kubwa zaidi unaweza kuzibadilisha tuzo point hizo na kuwa pesa. Nenda katika wakala yoyote wa Vodacom, ukifika pale onyesha tuzo pointi zako, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha unafuata maelekezo. Vodacom moja inafurahisha. Upo tayari? Nianze na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo. Gazeti hili ambalo linatufungulia kupitia magazeti ya Hard News ni gazeti la Mtanzania. Gazeti hili likiwa limeandika BoT yatoa sababu dola kupanda dhidi ya shilingi. Sababu dola kupanda zimeainishwa hapa kuwa ni sio msimu wa watalii, korosho kuchelewa kuuzwa, kelele za mawakala waliotaka kununua korosho, lakini vile vile kitakacho imarisha shilingi msimu wa utalii ukianza, mauzo nje ya pamba, korosho, fedha za miradi ya maendeleo kuingia. Ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini vile vile kuna habari tunasema kwamba mapigano wakulima wafugaji yaibuka Monduli, watu 400 wanadaiwa kuvamia kijiji, wachoma maboma mifugo. Ndio habari nyingine hii pia kupitia ukurasa huu mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Habari hii ikiambatana na habari picha inayosema kwamba mapigano, mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro akishirikiana na wananchi kumuingiza katika gari mmoja wa majeruhi wa mapigano ya wafugaji yaliyosababisha maboma zaidi ya 20 kuchomwa moto katika kijiji cha Mfereji mpakani mwa wilaya Monduli na Arumeru mkoani Arusha jana. Ndio habari picha hii inavyosema kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema kwamba Profesa Lipumba, Maalim Seif nani kulia kucheka leo, ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania, na nyingine mbalimbali unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa siku ya leo. Basi hizi habari zote uendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema kwamba ligi kuu Tanzania bara leo, Simba Azam FC ni mtifuano, lakini Zahera aeleza walivyokula kiapo kuiua Mbao FC ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa 22. Ushahidi upande wa mashtaka kesi ya Wema Sepetu kuanza kusikilizwa Machi 18. Ndizo habari zote mbalimbali za michezo na burudani kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tanzania Daima, sauti ya watu, pia limetufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo, ilikuwa na habari inayosema Zitto Kabwe akanyaga alimopitia Tundu Lissu, atua Ujerumani kujadili hali ya kisiasa nchini. Ndio habari hii kubwa kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, habari hii ikiwa imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ya Ijumaa. Lakini vile vile kuna habari unasema Sugu mikononi mwa polisi tena. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Nabii James Nyakia fichua siri mauaji Njombe. Hii habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Lakini Bula asema mateso Mbowe leo faraja kwa taifa kesho. Mbwa ang'ang'ania kaburini. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 6. Lakini habari ya michezo kwa siku ya leo inasema kwamba kiporo cha Azam dhidi ya Simba kitalika leo. Zote habari hizi mbalimbali kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Tanzania Daima unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima vile vile habari mbalimbali za michezo zinasema kiporo kinalika hakiliki. Vile vile TFF yajitetea kamati Taifa Stars, Yanga ifuata Namungo FC ikitoa onyo. Pata nakala ya gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo kwa habari hizi mbalimbali za michezo kupitia ukurasa wake wa nyuma kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mwananchi vile vile limeandika mwanafunzi wa kidato cha 4 ajiua kwa risasi. Ndiyo habari kubwa kwa siku ya leo, ambapo habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Habari hii imeambatana na habari picha ambapo inaonyesha watu mbalimbali wakiwa wamebeba Jeneza. Na tukitazama habari hii, habari picha inasema kwamba waombolezaji wakiwa wamebeba jeneza wakielekea kuzika mwili wa Jasmine Ngole ambaye anaonekana katika picha ndogo hapa, mwanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Lupanga ambaye alijiua kwa risasi. Alizikwa makaburi ya Kola Morogoro jana. Ni picha hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari inasema kwamba fainali ya Maalim Seif na Profesa Lipumba kotini. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Kapuya awatwanga maswali manne wanaohoji ndoa yake, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Rais wa Tajikistan apiga marufuku nyimbo matangazo ya kumsifia. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini vile vile kuna habari inasema Sugu asota polisi vitambulisho vya wamachinga. Habari za afya zinasema hili ndilo tatizo la kupata choo kigumu. Habari ya michezo pia inasema Simba Azam hesabu tupu. Zote hizo zikiwa ni habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini zinaendelea kupitia kurasa mbalimbali za ndani. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi vile vile habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba ligi kuu Azam Simba hesabu tupu, lakini Alliance FC Prisons zatoka shimoni. Pata nakala ya gazeti hili la Mwananchi basi kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo limeandika kwamba Acacia Barrick Lugha Gongana ni kuhusu malipo ya bilioni 682 kwa Tanzania. Moja yasema uamuzi wa mwisho ni wa bodi ya wakurugenzi. Ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Habari nyingine mbalimbali zinasema hatima uwenyekiti wa Lipumba bayana leo, uporaji bodaboda kwa mtutu wa Shamiri Da, lakini mwanafunzi sekondari ajiua kwa kujipiga risasi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 3. Mbowe Matiko watimiza siku 90 wakiwa mahabusu. Vile vile Wema akana kusambaza picha ngono mitandaoni. Habari ya michezo ikisema Simba Azam FC kumaliza ubishi. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, na habari hizi zote zikiendelea kupitia kurasa mbalimbali za ndani mwa gazeti hili. Pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe vile vile habari za michezo za kitaifa na kimataifa kwa siku ya leo zinasema kwamba Simba Azam kumaliza ubishi ni siku 7 baada ya mabingwa hao watetezi kualiza wanajangwani. Lakini vile vile kuna habari nyingine ya michezo inasema Zahera simulia alivyoitesa mbao Rashford United sasa kimeeleweka, ikiwa ni habari ya michezo ya kimataifa kupitia ukurasa huu huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Pata nakala ya gazeti la Nipashe basi kwa habari mbalimbali kupitia ukurasa wake mbele na nyuma na nyingine mbalimbali kupitia kurasa za ndani kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti hili limeandika Dr. Bashiru ateta mambo manne na balozi wa Marekani. Ni habari kubwa hii ambayo imepewa kipaumbele na gazeti hili kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inasema utata mtupu, binti kidato cha 4 akijimaliza kwa bastola ya shemeji. Habari hii ikiambatana na habari picha ikisema msichana Jasmine Ngoe enzi za uhai wake kabla hajachukua uamuzi wa kujiua kwa kujipiga risasi kichwani. Lakini baadhi ya maswali ambayo yameorodheshwa hapa yanasema kwamba aliipataje bastola ya shemeji? Kwa nini aliamua kujiua? Alipata wapi ujasiri wa kujipiga risasi kichwani? Kama ni msongo wa mawazo, ni mawazo yapi hayo? Ndiyo hayo maswali mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Na habari hii utaendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inayosema kwamba polisi wa mwaga mabomu Mwanza kuzima uvumi wa mtu mwenye vichwa vya maiti. Habari hii ikiendelea katika ukurasa wa 3, lakini kwa ufupi zaidi imeelezewa hapa kwa kusema kwamba uvumi wa kukamatwa watu wenye furushi lililosheheni vichwa vya maiti za binadamu ulizua balaa la aina yake na kuwalazimu polisi kutumia mabomu. Kama nilivyosema awali, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini vile vile simanzi mrembo akiuawa kwa risasi, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Lakini nyumba kibao zatiwa moto, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Basi kwa habari mbalimbali endelea kupata nakala ya gazeti hili la Uhuru ili upate kuzisoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru vile vile habari za michezo na burudani kwa siku ya leo zinasema kwamba siri ya Simba Azam hii hapa. Lakini kamati uchaguzi Yanga yaundwa, ikiwa ni habari nyingine hiyo. Lakini kesi ya Wema Ya Iva. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali za michezo na burudani kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tunalo gazeti la Ijumaa. Gazeti hili likiwa na habari kubwa inayosema kwamba mke wa mbunge ya mfika mazito, angua kilio, amwomba JPM kuingilia kati, simulizi inasikitisha. Ndio habari kubwa hiyo kupitia gazeti hili la Ijumaa ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa tatu mpaka wa tano. Lakini vile vile kuna habari nyingine inayosema kwamba mshtuko kifo cha mtoto wa Waziri Kigwangalla. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Zamaradi aeleza sababu za kumchangishia Ruge. Pia habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Ijumaa kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Ijumaa vile vile habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba Premier weekend hii panawaka, lakini Neymar amwaga machozi siku mbili. Mabosi Man City wanunua timu China. Hizi zote habari za michezo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Ijumaa. Pata nakala ya gazeti la Udaku la Ijumaa kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tunalo gazeti la Mwanaspoti nalo likiwa limeandika Simba Kagera ni mauaji 2 point za Yanga za mpa mzuka mpya. Ndio habari kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Mwanaspoti. Vile vile kuna habari inasema kwamba ghafla tu Makambo kashtukiwa Yanga. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile Profesa Kapuya afunguka ndoa yake, cheki ndoa zinazobamba hapa Bongo, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 12. Du tajiri ampa cheka mamilion ni habari nyingine pia hiyo kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Basi ni habari mbalimbali hizo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti ambazo zinaendelea kupitia kurasa mbalimbali za ndani. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba mtego Masho kuigharimu United mabilioni akicheza Ufaransa. Lakini vile vile tetesi za mastaa majuu kwa siku ya leo zinasema kwamba Bale sasa atumika chambo kunasa mastaa Ulaya. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa habari hizi za michezo za kimataifa kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Basi kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti. Kwa habari zetu nyingine mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa, niwatakie siku njema.